Siku ya jana imekuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mastaa wengi kutoka Usafini ama WCB. Kwanza ni birthday ya mama wa kwake star Diamond Platnumz, pili ni birthday party ya Tanasha Donna Oketch, baby mama wa kwake Diamond Platnumz, lakini tatu ni birthday party ya Fahyma ambaye ni Mrs Rayvanny. Of course tunafahamu kila kitu kilichotokea kati ya Rayvanny na Fahyma siku za hapo nyuma, na wengi walikuwa wanajiuliza katika siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake yeye Fahyma, Rayvanny atafanya kitu gani? Of course toka asubuhi Rayvanny alikuwa kimya tu, na wengi wakawa wanahisi maybe kwa sababu ya zile tetesi za kuwepo na tofauti kati yake yeye Rayvanny na Fahyma, ndo maana amemute na hajatoa birthday wish kwa missus yake, lakini baadaye akaamua kuvunja ukimya na kumuwishi birthday mkewe Fahyma kwa kumwambia more life, more blessings, happy birthday mama Jaydan, akamtagi Fahyma, enjoy your day. Maneno mafupi lakini matamu sana, na yakiwa na maana kwamba maisha marefu zaidi, baraka nyingi zaidi, alafu heri ya siku ya kuzaliwa mama Jaydan, furahia siku yako. Maneno mafupi lakini matamu sana na ambayo wengi walikuwa hawayatarajii kutoka kwa Rayvanny, kwa sababu kumekuwepo na tetesi nyingi kwamba Rayvanny na Fahyma kwa hivi sasa hawapo sawa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha yaliyotokea hapo nyuma. So kitendo cha Rayvanny kumkumbuka na kumuishi birthday kimewashangaza wengi na wakaanza kujiuliza yawezekana ndo maana Fahyma amekuwa akijitapa sana mitandaoni kwamba hawezi kuachwa na Rayvanny na itabaki kuwa hivyo, sababu wanajua kwa hivi sasa wapo kwenye mahusiano ila hawataki tu kuyaweka wazi, na ndo maana walikuwa wanajificha ficha. Kuna wengine mpaka wanaandika nilikuwa si naisubiri hii posti bado babalao mzee mzima. Wengine wakawa wana wish, yani wanatamani Diamond Platnumz pia afanye the same kwa baby mama wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch, lakini Diamond Platnumz amemute mpaka hivi sasa tunavyoongea hajaposti chochote hata belated tu kwake Tanasha Donna Oketch, na watu wameonekana kuwa disappointed sana, huku wakiwa hawaelewi ni nini hasa kinaendelea kwenye kichwa ya Diamond Platnumz, kwa sababu amekausha hivi na aliishia kumuishi mama yake tu, lakini hata mama yake hakufanya kama ambavyo hufanya mara zote, kumpa maneno maujumbe makali na vitu kama hivyo. Kwa mara hii aliposti ile clip ya kwake Tiffah, alafu hakusema chochote zaidi ya kuweka viemoji vya upendo, na hiyo akiwa na maana amewish birthday ya mama yake. So watu wanaona kama mfumo wa maisha ya Diamond Platnumz ameubadilisha sana, hawajui kwa sababu gani, ama ndo kutafuta utofauti na kuonyesha kwamba kwa hivi sasa amekuwa mtu mwingine kabisa na asiyekuwa na makuu na watu. Mambo yameendelea kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea kutoka siku ya jana mpaka hivi sasa tunavyoongea. Of course pia hawa wenye birthday zao wenyewe wameendelea kuishiana birthday. Fahyma ameweza kumuishi birthday Tanasha Donna Oketch, lakini pia akamuishi Mama Dangote. Same goes to Tanasha, yeye pia akamuishi Fahyma na hajamuishi Mama Dangote, lakini kwa clip ambayo ameituma ya Naseeb Junior ni dhahiri na wazi kwamba wamewishiana huko kimya kimya, so tusiongee sana kuhusiana na hilo, lakini wao kama wao wamewishiana tu kwenye comment section, huku kila mtu akimwambia mwenzie happy birthday, happy birthday. Lakini Fahyma yeye kupitia Insta story yake ameweza kumposti Mama Dangote na kumwandikia happy birthday mama, we love you na vitu kama hizo, na pia akaweza pia kumuwishi Tanasha Donna Oketch huko huko na kumwambia happy birthday birthmate mwenzangu. Na wengi wanasema ni ishara nzuri kwa sababu wanaanza kuonesha kwamba watapatana na mambo yatakuwa mazuri siku za hapo mbeleni. Of course ni vitu vingi vimeendelea kusemwa na watu, lakini kikubwa zaidi ni kwa sababu wengi hawakutarajia kumuona Rayvanny Angemuishi Fahyma birthday. Ndio maana imekuwa ajabu sana, na wengi wakasema ni ishara nzuri kwa penzi la kwake Rayvanny na Fahyma, kwa sababu kwa muda walikuwa wanasemekana kuwa na tofauti, lakini hiki kimedhihirisha kabisa wana maelewano mazuri tu. Mimi sina mengi, naishia hapo. Tukutane wakati mwingine. Usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa